还望您能高抬贵手。
Nina imani kuwa mama utanipa baraka zako.
我要的可不是交代。
Yaani kitu ambacho natamani kufanya hapa ni kuikata tu shingo yako wewe. Mpaka binti watu akashangaa.
你妈，就算不甘三山五，
Tena acha nikwambie wewe Ma Fangling. Yaani hata kama ingalikuwa ni kitu gani, hata ungepanda milima mingapi, ukiwa unatembea hivyo hivyo na magoti yako hayo, nisingekubali kamwe uolewe na uolewe na mwanangu wewe.
我给你
Yale maneno yalimuumiza.
雪杀了我爹妈，
Lakini kwa nini unataka kama mwanao amuoe baba yangu? Wewe unajua story kumuhusu baba yako wewe? Unaijua kweli story yake wewe?
你爹去。
Mpaka kesho. Nasema hivi, ni afadhali hata nipeleke maiti yako kwa babako wewe.
我不是为我爹求情，求情，
Simuombei msamaha baba. Lakini ninachotamani ni mwanao angalau umpe ruhusa kuchagua anachokipenda.
红雪求情啊！
Wewe unanifundisha mimi?
从 前的恩怨，杀了我，
Hapana. Unajua anakusikiliza sana na kwamba mpaka sasa bado anafikiria kwamba atamuoa baba yangu.
那么红
Hivi baada ya yeye kumuoa baba yangu, maisha yake ya kesho yatakuwaje?
来告诉他会成为整个武林
Ina maana pia mimi atakuwa ni adui yangu, si ndio?
有的仇人。
Kesho yetu itakuwaje? Alafu je, unadhani ataweza kutoka pale kirahisi?
他们会放过红雪吗？
Unataka basi mwanao aende akaishi wapi?
该是
Hata kama angekuwa na nguvu kiasi gani za kupigana, hakuna mtu ambaye anaweza kuwa tu thabiti mbele ya adui yake wakati wote. Na hiyo sumu ya nyoka aliyopewa, hivi unajua mateso anayoyapata?
会
Mwili wake kila wakati unadhoofika taratibu taratibu, ni kama ile sumu inammaliza.
折磨之红雪未来的人生。
Na yasema haya yote kwa sababu ya maisha yake mama. Anayapitia maisha magumu sana. Hivi kwa mfano mwanao akifa utajisikiaje? Ni mwanangu.
他的未来用不着你来。
Maisha yake ya kesho yanakuhusu nini wewe?
他是你的未婚夫，
Lakini ndio ni mwanao na ni mchumba wangu pia, ninampenda na yeye ananipenda pia.
求最幸福
Niko tayari nitafute dawa yoyote ile. Naomba kama unayo dawa nipe nikampatie.
雅剑吗？
Wewe mwanamke wewe binti wewe.
只要
Nakwambia hivi, hujafunzwa kwenu wewe, yule ni mtoto wangu mimi eh?
好儿子，
Unanisikia?
我就不是你的
Lakini katika macho yako ni mwanao, lakini kwangu mimi ni mpenzi wangu.
工具。
Binti akataka kutandika. Si wakaanza kupambana, mama mkwe na mkwewe wanaanza kuzichapa. Bwana we, pambana. Binti ameona liwalo na liwe. Sasa unajua wamegandishwa hawa. Kuganduka hapo kuna zile points fulani, kuna mahali wenyewe wanagusanaga ile kibinywa ile. Ukibinywa huwezi kuchomoka. Ni kama unaona kwenye movie ukiweka pause. Sasa nao kuna namna fulani kwenye martial arts, sijui unaambiwa ukigusa mishipa gani tu mtu anakaa hivyo hivyo, kuganduka haganduki. Sasa nikasema hii ni nzuri. Tatafuta mchina mmoja anifundishe wakati usiku mko kitandani na mtu wako akiwa ameweka style fulani unamgandisha. Aganduke mpaka umgandue. Basi angalia. Yule mwanamama akaanza kuzama kwenye ule udongo ambao basi ni wa kule jangwani. Udongo huu unaitwa quicksand. Na kwa kawaida udongo huu ukikumeza, kuna kitu chini kinaitwa river flow. Yaani ni ukimezwa unaenda chini katika mto wa chini kwa chini, utaenda kutokea sehemu nyingine. Sasa unaomsaidia ni ule upanga. Anajitahidi lakini kuchomoka ni ngumu. Sasa ukijichanganya na mtu ambaye anazama katika udongo style hiyo, maana yake na wewe unaenda naye. Lakini binti kila mara akitaka kumsaidia anasita. Mama huyo huyo alikuwa anataka kumuua, lakini anataka aombe.
老天，你对我不公！
Akasema, Mungu. Mama sasa anaomba Mungu wake.
白凤，
Mungu, kwa nini unaamua kunipa adhabu ya namna hii? Sasa binti akatupa upanga wake chini. Hiyo alitaka kumuonesha. Unajua kama binti angetaka kumuua sasa huyu mama hapa angeweza.
别乱
Akamwambia usijichezeshe chezeshe.
山
Unavyojichezesha chezesha ndivyo unavyozidi kuzama.
在点假词，
Usijifanye unanionea huruma wewe.
要杀要剐。
Kwanza ulikuwa unataka kuniua. Kama unataka kuniua si unimalize. Mama huyo. Sasa binti anaogopa akitia mguu wake tu pale, wote wataenda chini. Na huyu mama ampendi huyu mwanamke, ampendi huyo binti. Sasa binti anamhurumia hurumia tu.
天，
Akamwambia lakini mama, haya nipe mkono basi nikutoe. Huyu mama si akauputa mkono. Hataki msaada wake. Yaani bora amezwe kwenye huo mchanga kuliko asaidiwe na huyo binti.
你也不会接受。
Siwezi kukubali msaada wako. Kwanza wewe ni adui yangu. Familia yenu yote ni adui zetu sisi. Lakini bado hakuchoka. Haya basi wewe ni adui yangu, lakini mimi nataka nikuokoe tu. Nipe mkono mama.
Ndio kwanza udongo umeshafika kifuani. Nipe mkono mama. Amemnyoshia mkono. Nipe mkono.
你不怕我跟你同归于尽吗？如果你死，
Ah, kumbe unachotaka nikuvute na wewe. Akamwambia sifikiria jinsi mwanao atakavyojisikia ikiwa utafanya hivyo. Anamwangalia machoni. Huyu mama cha ajabu akawa anaanza kuingiwa na imani.
怎么办？
Jamaa kule akajitahidi akajigandua. Wote wakaganduana.
伯母，
Rudia neno gandua.
我带
Andika kwenye comment kuganduana. Unagandishwa alafu unajigandua. Alafu kama kuna mwenzako pembeni unamgandua.
不及了。
Kwa hiyo pale mnakuwa mmeganduana. Huku na huku. Basi mtazamaji, mwanamama akaona haya. Basi ikabidi amkamate mkono binti yule ili aweze kumsaidia kuchomoka hapo, aweze kuwa salama. Sasa kwa kadiri anavyojichezesha chezesha sana, ule udongo unakuwa unammeza. Unammeza. Kajitahidi sana, lakini sasa angalia, amefika wakati ndio sasa amefika kwenye mabega. Wakati huu sasa ametokea sasa Ye Kai pamoja na Miss E. Ni mtu ambaye ndio alikuwa anawafanyia mabaya yote, lakini sasa wanafikiria tena kumsaidia. Labda ngoja tuone, pengine itasaidia. Kuna watu wengine unamsaidia, baada ya hapo anarudi kuwa pepo au jini vile vile. Wakaanza kumvuta. Sasa ni watu watatu wanamvuta. Wakamsaidia, wakamvuta kweli. Sasa ngoja tuone atatoka. Hebu nikukumbushe juu ya umuhimu wa kusubscribe katika YouTube channel yangu hapa. Tafadhali naomba usubscribe na ukifanya hivyo itakuwa vizuri sababu unaongezeka kwenye familia. Naomba tafadhali subscribe, comment, share. Umeona? Subscribe, comment, share. Na kama umeipenda weka like yako, hakikisha kila video ikipostiwa wewe una like. Haya, bibi ametolewa kule chini.
托他的福，
Haya, unasikia?
我们注
Angalieni. Ni kwa sababu tu sisi tuna moyo wa huruma.
还要救这个老妖，他差点。
Haya, angalia sasa. Umemsaidia huyu mchawi kwa ajili gani?
哎，娘就是
Huyu tungemuua tu. Ah, hapana bwana, huyu ni mama yetu bwana.
跟儿
Lazima tuongee vizuri. Na yuko na mkwewe leo hapa, inabidi kieleweke.
伯母，跟我回万马堂坐坐吧。
Auntie, kwa nini usije nyumbani?
明天的大婚。
Kesho ni harusi yangu. Binti akamwalika. Je, mama utakuja? Itakuwa vizuri sana. Mwanamama kutegemea kupewa mwaliko. Nina imani kwamba Fu Hongxue pia atakuwa na furaha sana. Naona akawa ana sita sita.
那年
Akasema nilipokuwa na miaka 15 mama yangu alifariki dunia.
以后，我和红雪成了夫妻，您就是我的，
Ndipo ambapo basi sasa najua kwamba leo nitakuwa mke wa mtu.
好好孝敬您的。
Na leo mama yake akiwepo nitakuwa nahisi kama niko na mama yangu vile. Naomba uje tu mama kwa heshima.
多好，娘。
Mbona hilo ni jambo zuri mama, njoo.
还有这个。
Mtoto wako anakuomba. Hebu niachie huko. Mama mkorofi. Sasa amekasirika kweli. Kamwangalia kwa jicho moja baya ile. Halafu mara tena tukaona anasogea. Akampita. Sasa kitu alichoamua kukifata ni upanga wake. Binti atakutaka kuhangaika. Akamwambia wewe Ma Fangling, wewe Miss Ma, usidhani kwamba nitakushukuru.
信
Umenisikia? Usidhani kama nitakushukuru wakati wowote, kama sio sasa baadaye.
迟早有一天救了我。
Nakwambia utakuja kujutia kwa nini ulinisaidia. Yaani, hey, I say, haki ya Mungu. Ndio maana basi wanamuita mchawi. Huyo ndio mama yake na Fu Hongxue. Like mother, sijui kama ni like son, lakini kwa maana mwanae ana upendo ndani yake, lakini analazimika kufanya anachofanya. Sasa angalia, huyu bibie Chuinon alikabidhiwa kwa mwamba hapa Gongsun.
这么多。
Ni bosi aliyemkabidhi kwa huyu jamaa. Kwa hiyo yuko gerezani anapitia mateso makali, mijeledi kama yote. Unadhani wewe ni mwanamke utanishinda wewe? Leo utakula mijeledi mpaka utakojoa.
昨天晚
Jana usiku hujakojoa wewe?
一 个舞女混
Hivi unafikiria wewe mdada mdada unaikatakata tu viuno kule baa, utanishinda mtu kama mimi wewe?
认识，
你把他们怎么样了？
切，
Kwani kitu gani mpaka kinakufanya unasema hivyo? Unataka kujua ili wewe?
这种人就一。
Mimi napendaga kudili na watu wakorofi kama wewe. Si jamaa anapiga huyu. Huyu jamaa hana huruma.
我看着你和小姐一起长，
Nimekuona tangu ulipokuwa ukiwa hapa, unakuwa tangu mtoto na huyu dada hapa.
我从来
Sijawahi kukukuta hapa gerezani. Leo umeletwa hapa.
没想到你这
Na sikutarajia hata kidogo utakuja kulala na shemeji yako. Miaka 5 iliyopita.
5年前那件事
Haijalishi, nafikiri ukuja hapa miaka 5 iliyopita. Lakini sasa wewe unawezaje kumbambia bambia shemeji yako namna ile?
都很少见他笑过。
Mimi kamwe sijawahi kumuona ndugu yako yule akicheka.
还有昨天，你又做出了戳小姐心窝，
Halafu jana. Hebu fikiria mpaka anakuwa katika hali kama hiyo, anaamua kukuweka katika mazingira kama haya.
饶了你。
Yaani labda yeye aje akuokoe hapa, lakini mimi sikuachi.
我想做什么，
Ninachotaka kukifanya inanihusu mimi na haikuhusu wewe.
别阻拦。
Na hakuna atakayenizuia. I say, jamaa ameshampiga mpaka amechoka, lakini binti anasema hakuna atakayemzuia.
有一天我死了，
Anasema nitakufa siku moja.
好，
Aha, sawa.
既然你
Kwa kuwa unataka kufa,
我就成全。
basi acha nikupatie kile unachotaka. Mjeledi ndo kwanza wameanza upya. Sasa pale mezani jamaa anakuaga na silaha zake. Kasogea sasa. Amekuja rasmi sasa. Binti kama vile haogopi. Kulikuwa na kibomba fulani. Binti kakaa pale kalegea pale. Akakitoboa kile kibomba kile. Unajua kuna kimfupa fulani kinakuaga hapa kwenye mabega hapa. Katika hivyo vimfupa viwili, cha kifuani na hichi cha huku juu.
有什么
Katikati kunakuwa na kinafasi, akatumbukiza pale katikati. Akamwambia haya, endelea kuongea sasa. Ai, I say, huyu jamaa anatesa bana. I say. Kakitumbukiza pale katikati. Kwa hiyo ina maana kile kibomba kinatoa, kinaruhusu damu inatembea, inatoka kupitia kile kibomba.
休想，
Maana yake atakufa pole pole, akipoteza tu damu lita 2 hapa, kazi kwisha. Haya, basi binti yuko pale hana msaada. Alafu kule ndani kuna baridi kinoma. Basi jamaa yuko pale hataki kujua nini wala nini.
休想回故乡。
Wakati hilo zoezi linaendelea, akaja Fu Hongxue. Unajuaga Fu Hongxue pia anakuaga anamuelewaga sana huyu dada. Huyu dada ameshajaribu kumuua mara nyingi, lakini mara kwa mara Fu Hongxue anatokeaga kwenda kumsaidia. Ngoja tuone nini kitatokea. Alipomwona yule bibia amewekwa pale, roho ilimuuma sana.
把他放下来。
We mfungue. Jamaa naye kaja kibabe.
的规矩，
Huyu amevunja sheria zetu hapa, unasema nimfungue kivipi?
应受到这样的
Lazima apitie kwanza adhabu yake.
什么规矩？
Sheria gani aliyoivunja?
什么规矩？
Master Fu, ina maana wewe uelewi?
不会
Sasa unajua huyu jamaa pia inabidi amheshimu huyu, ni kijana amekuja kuoa kwenye hii familia. Kwa hiyo inabidi akisema kitu kisikilizwe.
糊涂。
Yaani huyu kama hujui kuna vitu kafanya na amevunja sheria. Bana. Jamaa kafikiria, akimwangalia binti kalegea legea pale. Binti kashajaribu kumuua zaidi ya mara moja. Sasa nataka kwenda kumtoa pale.
节日，
Akamwambia mkuu, unajua kama kesho ni siku yako ya harusi, siku muhimu sana. Jamaa hajataka kusikiliza chochote. Ikabidi Big San, I mean Gong San atoe upanga wake.
我保明天你们大婚之日，
Akamwambia sikiliza mzee, kesho ni siku yako muhimu mno.
但是我有两第一，
Mimi ni bodyguard wa mama. Kivyovyote vile, yani jambo la kwanza nalotakiwa kuangalia ni usalama wa bi harusi, na harusi yake lazima ifanyike.
看不上你这个，如果你到杀
Sasa huyu mshenzi yani kweli anataka kuzunguka dada yake afanye anavyotaka.
跟我没有关系。
Lakini hilo halikuhusu.
这两
Linanihusu. Kama nikikuulia hapa, wewe unafikiri nitakuwa nimepata ufumbuzi? Akamwambia wewe huwezi kuniua mimi. Haya, toa panga lako tuone basi.
这万马堂的心
Wewe si unataka tufanye hivyo? Haya, tupimane nguvu basi. Toa upanga wako tuone.
是只会哄女人的心。
Kijana mrembo tu kama wewe unataka kunitishia mimi. I say, wanaambiana maneno mazito. Jamaa akamwambia leo sitaki kuua. Si ukapita upanga wa kwanza mara fye, wa pili tena. Mchizi atoage upanga haraka haraka. Yaani upanga wake anauachaga tu kama kawaida. Angalia, anazuia tu kawaida. Angalia, kauzungusha tu kidogo hivi akamtandika jamaa kidogo. Jamaa kaja kwa mbinu zake zote. Cheki kitu anafanya. Kwanza ikatolewa vumbi moja. Wakati yeye yuko busy anajizuia vumbi aoni tena pale. Mtu kashachukuliwa siku nyingi. Hatari. Huyo ndo Fu Hongxue sasa. Speed. Speed ndo kitu inamata. Chap chap. Mambo ya kupoteza muda hakuna. Haya, wangapi wanataka kuwa na YouTube channel zao jamani? Kama unataka kuwa na YouTube channel yako ni bei nzuri tu, na kuuzia channel na unafanya vitu vyako na unaingiza pesa, na kwa mwezi huwezi kukosa zaidi ya milioni 1, milioni 1.5, milioni 2, hata kama uposti video sana.
我没有死。
Binti kafika huko anamuuliza, wewe kwa nini umeniokoa eh? Hivi kweli mimi ni muhimu sana mpaka ukaniokoa tena?
Jamaa hajataka kumjibu haraka haraka.
我的命运
Akamwambia sasa nimegundua kumbe hatima yangu haijawahi kuwa mikononi mwangu.
由不得自己，每一次我都倾其所有，
Nimekutelekeza, nimekufanya kila kitu mwanzoni, lakini inaonekana kutoka katika mtego ni ngumu sana.
无名义父、方玲，
Watu wa karibu yangu, Falin Godfather anamuita babake Falin Godfather, ni baba yake aliyemlea. Anasema nimekuwa kwao mkorofi, kuna vingi nimefanya, lakini angalia Fu Hongxue.
你跟我说，
Hebu leo niambie ukweli tu.
你改变主意了，对吗？
Kwa nini umebadilisha mawazo yako?
我不懂你在说什么。
Mimi sijui hata unaongelea nini.
你懂。
Unaelewa sana.
你已经决定放下仇恨。
Inaonekana kabisa ulishaamua kwamba utaachana na kila kitu ulichotaka kukifanya. Ni ukweli sio?
我没有必要回答你这个。
Wala sina majibu ya maswali unayoniuliza.
如果你是男，
Najua wewe ni mwanaume.
就直截了当的回。
Na usipinde pinde, nijibu moja kwa moja. Ndio au hapana?
是。
Akasema ndio.
我愿意为他放下仇恨。
Nimeshaamua kubadilisha mkakati wangu. Nitamchukua bibie Ma na nitaondoka naye.
也放弃我。
Halafu mimi utaniacha, utanitelekeza.
你从来就没有属于过我。
Wewe hujawahi kuwa wangu.
离开万马堂。
Akamwambia chukua, ondoka hapa, nenda kaanze maisha yako.
我也
Anampa mpaka mtaji wa kuanzia maisha.
路途遥。
Anamuuliza kwa nini unanipa pesa? Safari utakayoenda ni ya mbali. Utahitaji fedha nyingi wakati wa safari yako.
我 不需要。
Akasema mimi sihitaji hiyo pesa.
你还是拿着吧。
Wewe chukua tu hata kama unahitaji.
就当
Chukua tu.
那天在万马堂的地窖里，你为我跳舞。
Najua kwa kawaida ni mpaka utunzwe wakati unapoenda kucheza na kukata viuno huko baa ndio utapata pesa. Lakini mimi nakupa pesa hizi zitakusaidia. Wewe chukua tu. Pamoja na ubaya wote aliyomfanyia, lakini leo bado anamsaidia tena. Hii maana yake ni kwamba unapotenda wema usisubiri kulipwa wema.
永远就只
Wewe tenda wema, nenda zako.
想。
Basi angalia, anamuuliza maswali mengi. Mchizi anamwambia wewe nenda utakapotaka kwenda, mimi sihitaji hata uniache. Fanya unavyofanya, kuwa na utakayekuwa naye, utakavyotaka wewe. Bibi akamwaga, mchizi akasema. Tunachofurahia kukisikia ni kwamba Master Fu Hongxue tayari ana kitu moyoni mwake kwamba hataamua kumuua tena baba yake na bibie ni na mkewe atakayemuoa Miss Ma. Hatamuua Ma Kongqun. Ma Kongqun baba yake Miss Ma. Sasa anajisemea, tunajua kuna muda umetendewa mema mpaka mtu anaondoka bado unamuangalia tu unatamani. Yani hata uingie chini kwa kile ambacho mtu amekufanyia afu wewe ukumfanyia vile. Sema hakika nimekutana na mtu tofauti sana. Mtazamaji, je, umesubscribe? Kama hauja subscribe naomba subscribe.
快点，快点！
Tafadhali fanya hivyo, subscribe leo.
什么？
Unakujaga unaangalia huja subscribe leo, subscribe. Sasa binti baada ya muda mrefu hakuonekana, leo anarudi kwa bosi Shao. Huku ndiko ambako mara zote anafanyiaga kazi, kudensi kule, kunengua viuno na nini, ndio sehemu ambapo inampa riziki. Kwa hiyo anarudi akiwa amechoka na majeraha, yani hafai.
哎，
Amekaa gerezani muda wote, kashapitia mateso ya kila aina.
喝酒啊，这 儿还没开张呢。
Sasa anafika pale anakuta uongozi mwingine. Anaambiwa mbona bado hatujafungua? Anauliza bosi Shao yuko wapi?
哦，你说那个肖老板，
Bosi Shao? Ah, unazungumzia yule jamaa. Mbona yule jamaa alishaga kufa? Sasa jua hakumuelewa. Alikufa? Ah, au ameenda wapi?
老子这店开了好几天了，半个子儿还没进兜呢。哎，
Ah, labda unamaanisha yule jamaa ambaye alikuwa hawezi kutembea.
亏了，
Biashara hapa ilikuwa haiendi vizuri. Jamaa akaondoka.
的朋友，他呢？
Kwani ni rafiki yako huyo jamaa? Au ulikuwa unataka kujua utampata vipi? Wakati anatazama tazama, kuna chombo cha mziki mara ya mwisho binti alikuwa anakitandika kwelikweli, kinatoa sauti nzuri.
他是有灵性，
Akasema sasa hicho kichombo kinaitwa pipa. Akasema hiki chombo ni changu hiki.
干脆啊，
Sawa. Lakini hapa biashara ni muda mrefu haijafunguliwa, hata wateja kuja hawaji.
这东西。
Sasa nani atakaye asikiliza vyombo kama hivi?
先盘下来的，
Unadhani binti labda pengine unataka kuchukua hicho chombo kama nani?
钱的
Kwa sababu mimi nimenunua vitu vyote hapa.
三，
Labda kama unataka kuchukua hicho chombo basi ukinunue kwangu. Sasa kuna pesa alipewa. Je, ataitumia?
Haya basi, tutakutana tena kwenye episode ya 47 na kuendelea. Mimi bado niko sawa sana, yani ni wewe tu na muda wako, na ni kazi yangu kukupatia burudani. Nataka kuwa na mashabiki wale ambao ni mashabiki wenyewe kabisa halisi, ya kwamba nikisema jambo mnafanya. Unajua ni raha sana unapokuwa na kundi la watu ambao wanafurahi kwa kile unachowapa, lakini na wao pia wanaweza kukusaidia pale unapobanwa na jambo. Ikiwa unaweza kutuchangia internet, yani bundle. Unaona ukiwa unaweza kutuchangia internet ama bundle, naomba tumia namba ya simu ambayo inacheza kila muda kwenye screen yako. Itumie hiyo namba. Tuma bando, tuma chochote unachoona wewe unaweza kutuma. Niambie DJ, mimi nimechanga hapo bando, tafadhali weka bando tupate burudani. Maana yake utapungukiwa. Kama mbona unaenda studio unachukua picha kule unalipia, mimi hata sijawahi kukuchaji hata siku moja. Mpaka saa hizi nimekupa episode ya 46, sijui si ndio? Sija kuomba hata mia yako. Leo nakwambia bana, changia tu bando. Hilo nalo litakuwa gumu jamani. Asanteni, tukutane kwenye episode inayofuata 47 na nyingine. Yule ambaye amesikia na asikie, kama basi wewe ni shabiki wa ukweli, nitaona ushirikiano wako. Nashukuru sana, nafikiri bado burudani inaendelea. Legend of Chi bado haijafika tamati. Mimi na wewe tutapambana mpaka tuhakikishe tumeimaliza yote kabisa.